Na mtazamaji, swala la afya ya kiakili linaendelea kuwa donda sugu haswa kwa vijana wanaojikuta mitaani baada ya kuathirika na mihadarati. Na katika makala yetu ya Kona ya Afya hii leo tunamwangazia kijana mmoja pwani ya Kenya ambaye ni miongoni mwa vijana wengi walioishi mitaani baada ya matatizo ya akili, akiwa ni ushuhuda tosha kwamba afya ya akili ni ugonjwa kama mwingine wowote tu na unatibika. Mwanahabari wetu kanda wa Pwani, Fatma Bugu, anatupa maelezo.
Dennis ni miongoni mwa wagonjwa wa akili waliopona na kufungua kurasa mpya za maisha yao baada ya kuishi kwa takriban miaka 2 mtaani.
Dennis niliweza kumchukua maeneo ya Buxton, Mombasa, na alikuwa hali mbaya sana. Dennis alikuwa hazungumzi kabisa.
Ushawahi kusikia msemo hujafa haujaumbika? Methali iliyomwafiki kijana Dennis aliyezaliwa kama wengine akiwa hana shida yoyote, alipofikia hatua ya kufanya kazi na kusaidia familia yake, ghafla maisha yalianza kubadilika. Ili kuielewa historia yake, turudi miaka 2 nyuma katika barabara hii ya Buxton ambapo alichukuliwa akiwa mchafu chakari asiyejielewa. Dennis alikuwa mtu anayetembea mchana na usiku, jua na mvua yote yalikuwa yake, asiwe na cha kutia mdomoni zaidi ya kuchakura kwenye jaa la taka.
Kuja kumfanyia usafi hapa, mimi mwenyewe nilishindwa kufanya ule usafi kwa sababu nilipokuwa kila nikikata nywele zake kulikuwa na wadudu wanamwagika kutoka kwa ndani, na hao wadudu walikuwa wengi sana, mpaka hata nilishindwa kukata nywele nikaachia mwenzangu.
Wakati alikuja hapa alikuwa violent, alikuwa hata anapika watu, alikuja kama amefungwa.
70% ya wanaopokea matibabu katika kituo cha Mombasa Women Empowerment Network wana tatizo na mihadarati, Dennis akiwa mmoja wao, akijitosa kutokana na ugumu wa maisha.
Condition yake ilikuwa SUD, mean substances use disorder. Ni schizophrenia, ni ule ugonjwa genetic inheritance from the family. So akatrika na substances up.
Anasema pindi mtu anapopata changamoto mbalimbali za kimaisha, mfano mzongo, mfadhaiko, hujihusisha na matumizi ya ulevi kupindukia. Hali hiyo ikizidi hufikia kwenye hatua ya ugonjwa. Baada ya kupokea matibabu ya kutosha, sasa anakiri yupo salama.
Hapo mwanzo nilikuwa vibaya sana, akili yangu ilikuwa mbaya sana, nilikuwa sijielewi pia, lakini at least sasa najielewa, naweza enda nyumbani.
Anapojitayarisha kutoka katika kituo hiki, Dennis amepokea ujuzi wa kunyoa miongoni mwa vijana 26 waliohitimu tarehe 10 Oktoba katika maadhimisho ya afya ya akili duniani.
Nashukuru kwa sababu nimepata certificate. Hapo mwanzoni singeweza kupata. Na hiyo certificate itanisaidia kupata kazi nikitoka nje.
Changamoto iliyoko sasa ni kwamba wengi wao wanahujumika kupata haki zao za kimsingi.
Kwa hivyo wasiwakejeli, wawakaribishe na wawapatie support yote ile ambao ataweza. Na hata kama yeye ni kinyozi, kwa sababu amesomea kinyozi, tafadhali nenda umpromote mahali atakapokuwa, kuzidi kumpa moyo aweze kuendelea na maisha yake.
Fatma Bugu, NTV, Mombasa.